Tabia za kuombea yale ambayo tunaona kwa akili zetu na kwa mawazo yetu yanawezekana. Na ni kwa namna fulani mimi nimeelewa hiyo ni udhaifu wa imani, kwa sababu kama tutaenda kumdai Mungu atende kile ambacho tunaweza kukitenda, hayo hayataonesha nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Kinachoonesha nguvu za Mungu na uwezo wake ni wakati tunamjia kumuonesha yale ambayo yameshindikana kwetu, wakati tunamjia kumuonesha yale ambayo akili zetu zimeshindwa kutenda, yale ambayo nguvu zetu hazikuweza, ndipo pale tutakuwa tunamuomba Mungu na ataonekana. Kuombea yasiyowezekana ni alama ya kuwa na imani. Kuombea yasiyowezekana ni kujua Mungu ni nani na uwezo wake jinsi ulivyo. Kuombea yale yasiyowezekana ni kusubutu kumwambia Mungu, mimi siwezi, lakini ninajua nguvu zako zipo. Wewe haushindwi na chochote, wewe unaweza yote. Kwa hiyo ninakuambia ushughulike, ninakuomba ushughulike kwa ajili ya jambo hili. Hii ndiyo tunaita imani. Na pasipokuwa na imani, Biblia inasema haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mtu anamwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu iko. Na ninaona si vema tu kuamini uwepo wa Mungu, ni mzuri pia kuamini uweza wa Mungu, kuamini nguvu za Mungu, kuamini utendaji wa Mungu, kuamini ukuu wake, kuamini mamlaka yake. Hii ndiyo inafanya Mungu atende, kwa sababu kinachomfanya Mungu kuwa Mungu ni kule kutenda yale yanayoshinda watu. Kama Mungu angeanza kuwa mwenye kutenda sawa na akili zetu, sawa na nguvu za wanadamu, sawa na mawazo ya Mungu, hangekuwa Mungu. Biblia inasema katika Isaya 55 kwamba akili za Mungu ziko juu kuliko akili zetu. Ninasoma ile kwenye mstari wa 8, inasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sikia hapa, Mungu anasema vile mbingu ziko juu kuliko nchi, kadhalika mawazo ya Mungu iko juu kuliko nchi, kuliko mawazo ya wanadamu, na njia za Mungu ziko juu kuliko njia zetu. Ninaweza kusema pia uwezo wa Mungu uko juu kuliko uwezo wetu, matendo ya Mungu iko juu kuliko matendo yetu, uwezo na ufahamu wa Mungu uko juu kuliko ufahamu wetu. Kwa hiyo tusingeweza kujilimite wenyewe kwa sababu tunaona tumeshindwa, imekuwa haiwezekane kwetu, imekuwa mazito kwetu, tunaona kushindwa, tunaona hakuna mlango, tumesubutu ikashindikana, tumejaribu kupiganisha akili zetu, kuwaza, hatukuona solution, tumetumia nguvu zetu haikuwezekana, tumetumia marafiki haikuwezekana, tumetumia wadokteri haikuwezekana, tumetumia wakubwa haikuwezekana, tukajiambia basi haiwezekane. No, au-delà de l'impossible il y a une possibilité. Zaidi ya yale yasiyowezekana kuna uwezekano. Zaidi ya ile ambayo haionekane kuna mambo pia yasiyoonekana. Kila mara ninapenda hii andiko ambao ninazoea kuisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura 2. Ninakuwa hii iko andiko ambalo mara nyingi ninalisema kama unavyonifuata, ninalipendelea sana hili. Kuna maneno mengi Mungu amesema hapa ya ajabu sana. 1 Corinthiens chapitre 2 verset 9 inasema maneno ya ajabu sana. Inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala haikuingia katika moyo wa mwanadamu wowote, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Sikia, wale tunaposema juu ya impossible, yale yasiyowezekana ni mambo ambayo Mungu anawaandalia wampendao, kwa sababu yale tunaweza kuyasema kuyaklase parmi les impossibles ni mambo ambayo macho haijawahi kuona, sikio halijawahi kuyasikia, haijawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Yale ambayo haujawahi kuona, Kama hujawahi kuyaona ni vigumu uyaombee. Kama hujawahi kuyasikia ni vigumu pia ujue kwamba inaweza tokea. Kama hujawahi kuyafikiria ni vigumu ujiambie kwamba inawezekana. Ile tunaita ma impossible. Lakini Biblia inasema ni mambo ambayo Mungu ametuandalia. Donc kuna vile ambavyo hatujawahi kusikia, hatujawahi kuona, hatujawahi kuvifikiria, havijaingia katika moyo wa mwanadamu yeyote, hatujawahi kuvigusa. Ni vitu vikubwa Mungu anawaandalia wampendao. Na basi kama wewe uko miongoni mwa wale wanaompenda Bwana, hakikisha kwamba yale yasiyowezekana ni kwa ajili yako. Yale ambayo ni mazito ni kwa ajili yako. Nimesoma andiko nzuri sana leo katika waraka wa Yohana, tafadhali waraka wa Yakobo sura 5 ile aya ya 17 na 18 inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye. Sikia hapa, Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi. Ina maana naye alikuwa anasikia njaa, naye alikuwa na choka, kuna wakati angekasirika, kuna wakati alisinzia, kuna wakati aligonjwa, kuna wakati aliona kiu, kuna wakati alikuwa na zile tabia tu zetu za kibinadamu. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Kwa hiyo wale wanaoombea l'impossible, haiko malaika, haiko watu wasio wa kawaida, lakini ni watu kama sisi. Ni wanadamu wenye tabia moja na sisi. Ni wanadamu wenye kuwa na damu na nyama. Ni wanadamu wanaopumua, walizaliwa na mwanamke na watakufa siku moja. Ni watu ambao wanaishi katika dunia kama sisi. Ni watu. Eliya alikuwa mwanadamu sawa wewe unanisikia, sawa mama, baba na dada unanisikia. Alikuwa mtu sawa wewe, na Biblia inasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Hakuna mtu mwingine alikuwa alishaombea kitu kama kile. Hakuna mtu alikuwa alishaomba kwamba mvua isinyeshe na ikasimama. Eliya alikuwa ni mtu wa kwanza anaombea hiyo, na hakuna mtu alimfundisha kwamba Eliya wende uombee hii. Lakini Eliya aliona mambo haiende sawa. Aliona Israeli wamekosea Mungu, aliona dhambi imeingia na akajisikia vibaya, alafu akaamua kuomba, kufanya maombi, kuomba juu ya kitu kisichowezekana. Il a prié pour l'impossible. Kwa akili za watu, nafikiri wakati Eliya alipokuwa anasema kwamba mvua haitanyesha tena mpaka kwa neno langu, watu wangemuona kama anachanganyikiwa. Wale waliokuwa wanasikia wangemwambia Eliya, hauko sawa. Ulishakasikia mtu anaomba kama hivyo? Ulishakasikia mtu anafanya maombi kwamba mvua isinyeshe? Eliya unachanganyikiwa. Nafikiri wakati Eliya alikuwa anaomba kitu kama hicho, hakuna mtu angemwelewa. Kama angeuliza shauri, wengine wangemkemea. Kama angeuliza watu wa dini, wangemwambia umeingiliwa na mapepo. Kama angeongea na watu wa kidunia, wangemwambia njoo bazimu sasa hii nakupata. Lakini Biblia inasema Eliya aliomba kwamba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Na wewe mpendwa unanisikia, sijue katika maisha yako kuna kitu gani unaona hakiwezekani, kuna kitu gani umesubutu kukishughulikia kinashindikana. Labda ni mtoto amekushinda, labda ni mume amekushinda, labda ni kazi imekushinda, labda ni biashara imekushinda, labda ni masomo imekushinda. Walishakukamatia mwalimu wa kufundisha nyumbani, inashindikana. Ulishajaribu kushanje biashara, inashindikana. Ulishajaribu kujifanya mwema kazini, lakini shefu wako ameshindikana. Umejaribu kuwa mke mwema kwa ule mume, lakini mume amekushinda. Unajaribu kumpatia mke yote ambao unaweza, lakini mke amekushinda. Hiyo ni uwanja mzuri wa Mungu kufanya kazi. Sasa huyo mtu kwenye hiyo nafasi, wakati tumefikia impossibility, wakati tumefikia pale kumambo yasiyowezekana, tumekuwa Kwa mambo magumu, tumekuwa kwa yale ambayo yanashindikana. Tunapokuwa kwenye nafasi, kwenye wanadamu wanasema inashindikana. Labda daktari ameshatunza anasema inashindikana. Ulishafanya mademarshe zote kusudi utoke ndani ya prison, peut-être inashindikana. Ulishajaribu kuchumbiwa na kuchumbiwa, wamekwambia inashindikana, hauwezi tena kuzaa, hauwezi tena kuolewa, hauwezi tena. Inawezekana kuna mambo wameshasema haiwezekane kwako. Inawezekana maisha yako kuna vitu unaona kwa akili zako haviwezekane. Inawezekana kuna vitu watu wanakushauri kwamba haviwezekane. Ndiyo, hiyo ndiyo maisha ya wanadamu. Wanadamu wote wanakutana wakati mwingine na mambo ambayo ni mazito, wanakutana wakati mwingine na mambo ambayo ni magumu, wanakutana wakati mwingine na mambo ambayo yanawashinda kabisa, yanawashinda, na wenyewe wana conclude, wanasema basi inawezekana haya ndiyo maisha yangu, hii ndiyo nitakuwa hivi tu siku zote, kwa sababu hii haiwezekani iniondokee tena, hii haiwezekani itatuliwe tena, hii haiwezekani tena ifanyike. Lakini hata hapo usingejizuia kuomba, hata kama unaona kwa akili zako, kwa mawazo yako haiwezekani, haijamaanisha kwamba kwa Mungu haiwezekani, haijamaanisha kwamba na Mungu naye alishashindwa. Mungu hajasema haiwezekani, ni watu ndio walisema haiwezekani, ni wewe ndio uliona haiwezekani, ni akili zako ndio zinakuambia haiwezekani, na nguvu zako ndio zinaona imeshindikana. Ni wewe ndio ulishindwa, ulisubutu ukashindwa. Ni daktari ndio alisema hauwezi pona tena, ni mtu yeyote ndio alisema ile ndio itakuwa taabu yako. Haiko Mungu alisema. Mungu hajasema haiwezekani. Ndio maana Eliya yeye aliomba kwa ajili ya kile kisichowezekana. Biblia inasema mvua akaiambia isinyeshe, na Eliya alipoomba mvua isinyeshe, Biblia inasema haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Aliizuia. Aliomba kwa ajili ya kile kisichowezekana na kikawezekana. Ilikuwa haiwezekane mvua isimame kwa miaka 3 na miezi 6, lakini Eliya alipoomba iliwezekana. Inawezekana na wewe. Kuna vitu haiwezekani vifanyike kwa watu wa jamaa lako. Kuna vitu haiwezekani ifanyike katika familia ambamo ulizaliwa. Labda hakuna mtu alishakapata diploma, hakuna mtu alishakapata kazi, hakuna mtu alishaka jenga, hakuna mtu alishanunua gari, hakuna mtu alishakuwa na maisha bora, hakuna mtumishi wa Mungu alishaka tokea mjamaa lako, mpaka wanasema haiwezekani hiki kifanyike mwa hii jamaa, haiwezekani hiki kifanyike ndani ya hii nyumba, haiwezekani hiki kifanyike ndani ya maisha ya huyu mtu, haiwezekani hiki kifanyike kwa huyu. Ile wanayosema haiwezekane, hiyo njoo uombe kwa Mungu. Unajua hii ni kukosa imani, kuomba Mungu yale ambayo unajua unaweza, kuomba Mungu yale ambayo akili zako zinakuambia inawezekana. Ni kukosa imani kama tutakuwa tunajua kwamba Mungu anaweza tenda tu yale ambao kwa akili zetu tunaona inawezekana. Ni kukosa imani kama tutaanza kuona kwamba sababu tumeshindwa na Mungu naye hatafanya chochote tena. Ni kukosa imani kama watu wanaweza kutuambia hii haiwezekani, na baadaye tunakomea pale, tunamwambia Mungu basi Mungu na wewe unashindwa, walishaniambia hii haiwezekani, kwa hiyo hakuna kitu tena kitafanyika, nilishaona haiwezekane, nilishajaribu haiwezekane, kwa hiyo haitawezekana tena. Hapana, mtu wa imani na mtu wa Mungu baada ya kufikia mambo yasiyowezekana, baada ya kufikia mambo yaliyo mazito, njo anaenda kwa Mungu sasa. Akili zake zinashindwa, nguvu zake zinashindwa, warafiki na wandugu na wanadamu wanashindwa kutatua ile jambo, anaenda kwa Mungu. Na anapokuja kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Biblia inasema Eliya aliomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Na akangoja miaka 3 na miezi 6. Baada ya miezi 6, miaka 3 na miezi 6 akarudi tena, akaomba na mvua ikanyesha. Akaomba na mvua ikanyesha. Ile ilikuwa ni mambo yasiyowezekana.
Lakini Eliya aliyafanya yawezekane kupitia maombi, na alikuwa anabakia bado mwanadamu kama wewe, bado mwanadamu kama mimi, bado mwanadamu kama unayenisikia, bado mwanadamu kama wewe dada na ndugu unayenifuata. Alikuwa bado mtu, alikuwa bado na mwili, alikuwa bado na damu na nyama, alikuwa bado anapumua, alikuwa bado angali mtu anaweza sikia njaa, alikuwa bado mtu anaweza kusikia kiu, alikuwa angali mtu tu mwenye tabia sawa na sisi, mwanadamu sawa wewe. Aliomba yale yasiyowezekana na yakawezekana. Biblia inaniambia kwamba Yoshua naye aliomba juu ya impossible, akiwa anapigana na wale wafalme tano wa Yerusalemu walioinukia taifa la Gibeon lililofanya agano na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yoshua wakiwa wanaendelea na mapambano, aliona jioni inafika na usiku unataka kuingia. Halafu yeye sijua alijifunza wapi kwamba mtu anaweza simamisha jua. Sijui nani alimhubiri hivyo, na hakuna mtu alimhubiri, na hakuna mahali alisoma kwamba kuna siku jua ilisimama, hakuna wakati. Lakini Yoshua alisimama tu na akatangaza, jua simama mahali pako. Ile ile siku, sijui Yoshua labda hakuwa anajua jiografia kwamba jua haitembeake, lakini yeye akaamuru jua isimame. Aliona labda kwa kawaida yetu tunaona asubuhi jua inatoka upande wa mashariki na usiku tunaiona inaenda upande ule wa magharibi. Tunasema basi inaonekana kwamba jua inaenda kulala, inatembea. Anaona ikiwa ni kama inajideplace kwa macho tu ya mwanadamu. Na Yoshua na yeye akasema, e jua, na kuamuru simama, usiende huko, usiende kabisa, leo usiku isiingie. Yoshua akaomba kitu ambacho ni kigumu sana. Akaomba kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Akaomba kitu ambacho hakuna mtu mwingine alikuwa alisha kukiombea. Akaomba kitu ambacho alikuwa hajasikia kwamba kuna mtu alikifanya na kikatendeka. Akaomba kitu ambacho kwa kawaida tangu alizaliwa alikuwa hajakionaka kinafanyika, lakini alikiombea na kikatokea. Na wewe mpendwa, inawezekana uko anture na vitu ambavyo unajiambia haviwezekani. Pale njo terrain nzuri ya kuexperimente uwezo wa Mungu. Ile ni uwanja mzuri ya kujua ukuu na uwezo wa Mungu. Yoshua aliisimamisha jua, aliambia, jua simama hapo, kwa sababu aliona mapambano yanaendelea na hakutaka kuwe pause, hakutaka kuwe mapumziko kidogo alafu waendelee na vita kesho. Alitaka vita iishe siku ile ile, na hakutaka giza iwe kizuio kwa vita kuendelea. Kwa hiyo akaomba kwamba jua isimame, akaomba usiku usiingie, akaambia mwezi na ubakie kuna nafasi yako siku ya leo, na jua ubakie kuna nafasi yako. Yaani akasimamisha wakati. Na Biblia inasema jua haikutoka pa nafasi yake mpaka asubuhi, mpaka siku nzima, yani 24 hours, jua ikabakia inawaka. Yoshua alifanya yale maombi kwa akili za watu, kama angewaza kidogo ilikuwa impossible, lakini kwa sababu alitegemea Mungu, hakukonte kwa zile connaissance humaine, kwa ujuzi wa kibinadamu, hakukonte kwa ile ambayo anaonaka kila mara, hakukonte kwa ile alishakasikia katika historia, lakini alikonte ku puissance ya Mungu asiyeshindwa na lolote. Akaomba kitu ambacho kwa kawaida hakiwezekane, akaomba kitu ambacho kwa mawazo ya watu hakiwezekani, na hicho kikafanyika. Biblia inasema alisimamisha ile jua kwa siku nzima. Na wewe kuna vitu unastahili kuamini Mungu na kwenda mbele yake umuombe. Hata kama unaona haviwezekane, hata kama unaona havifunguke, hata kama unaona havitokei, enda kuamini, endelea kuamini, weka imani yako kwa Mungu, halafu umuite. Usimuite tu Mungu kwa yale mambo yanayowezekana, muite pia na kwa yale yasiyowezekana. Muite, muite hata kama unaona iko kabisa imeshindikana na watu wanakupatia mashauri, basi hivi ndo utaishi katika haya matatizo yamekukumba, kwa sababu hayawezekani ya kuondokee tena. Hiyo isikukatishe tamaa, hiyo isikufanye Uache kusubutu kumwamini Mungu. Hiyo sikufanye uache kumuita Mungu aliye hai. Biblia inasema siku moja Yesu akiwa pamoja na wanafunzi, tukienda kwenye Mathayo sura zile 14, Biblia inasema akiwa pamoja na wanafunzi wake, na aliwaambia waende chomboni. Na wanafunzi walipopanda chomboni, walikuwa wakitembea, kulikuwa zoruba kubwa katika bahari ile. Mathayo 14:22, Biblia inasema akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele kwenda ngambo, wakati yeye alipokuwa akiaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli. Wakaingiwa na hofu, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo alianza kuogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana atusaidie sana. Mpendwa, Biblia inatuambia hapa pia Yesu alikuwa alitembea juu ya maji. Aliwaambia wanafunzi wake watangulie kuvuka bahari. Inawezekana wangetakiwa kufanya usiku mzima baharini wanavuka. Ni kama vile tunavyotoka hapa kwenda Goma. Na walipokuwa wanaendelea, Yesu yeye peke alibaki upande wa pili kwenye mlima akiomba. Na akaomba usiku kucha, akaomba kabisa. Ile inasema ilipofika zamu ya 4 ya usiku, maana yake au-delà ya 3h du matin, baada ya saa 9 za usiku, akawajia anatembea juu ya maji. Na Yesu akakuya iko anatembea juu ya maji, juu ya maji. Wanafunzi walipomuona wakasema, hapana, haijafanyikaka hii. Kuna watu kama Petro, Yohana, Yakobo ambao walizoea kuloa samaki, waliishi karibu na bahari, walikuwa wavuvi kwa muda mwingi. Wakasema hii haiwezekani, hii ni pepo, hii inatembea juu ya bahari, hii ni pepo hii. Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Na Petro aliposikia kwamba ni Yesu anasema, akamwambia, Bwana, kama ni wewe niamuru nikuje na mimi juu ya maji. Alifanya ombi ambalo lilikuwa haliwezekane. Alifanya maombi kwa akili zake na kwa maisha yake tangu alizaliwa akiwa mvuvi karibu na bahari ya Galilaya, alikuwa hajaona mtu yeyote anatembea juu ya maji. Petro alijua hiyo haiwezekane, lakini aliamini uwezo wa Bwana. Ndio maana alisema, Bwana, kama ni wewe nifanye na mimi nitembee. Na Biblia inasema Bwana akamwambia, njoo. Unaomba yale ambayo akili zako zinajua haiwezekane, unaomba yale haujawahi kuona, unaomba yale haujawahi kusikia mtu alitembea yulu ya maji, unaomba yale haujaona mtu hata siku moja tangu huko haujaona mtu anatembea juu ya maji, unaomba yale ambayo kwa kawaida hata katika historia haujasoma wala kufunzwa kwamba mtu alitembea juu ya maji. Ninakuambia njoo. Na Petro akashuka. Mtihani mkubwa kwa Petro ilikuwa ni kutoa mguu ndani ya kile chombo na kuiweka juu ya maji. Ilitakiwa imani kubwa, ilitakiwa ujasiri mkubwa, ilitakiwa matumaini makubwa kwa Mungu kwamba Mungu anaweza. Ilitakiwa Petro atowe matumaini na mawazo katika yale mazingira, zoruba, katika kina cha bahari. Labda alikuwa na ujuzi wa profondeur na ile bahari, ilipasha atoshe mawazo kwa ile. Ilibidi Petro atoshe mawazo kwa yale ambayo anayajua ama yale asiyoyajua. Alipasha kutoa mawazo kwa ile. Siyasikia kama mtu anatembea yule ya bahari, siyasikiaka, siyaonaka, Sijue hata kama mtu anaweza ishi tembea juu ya maji haya. Ilibidi atoshe mawazo yake katika yale yote na kuweka mawazo yake kwa uwezo wa yule aliyesema naye, na akaweka imani kwa lile neno la Bwana. Na Biblia inasema akaweka mguu juu ya bahari. Wataalamu wa Biblia wananiambia kwamba Petro alipiga hatua 7 juu ya yale maji. Alipiga hatua 7 juu ya yale maji, na alipopiga zile hatua, Biblia inasema akafika mahali akili zikamrudi. Akili zilipomrudi akaanza kuwaza sasa, mbona sijaonaka mtu anatembea juu ya maji? Mbona sijasikiaka mtu anatembea juu ya maji? Mbona hakuna hata mubatata yangu siyasikiaka hata kama jambo hili limefanyika, imekuwaje sasa? Ndio akaanza angalia yale maji, akaanza angalia na ile zoruba, akaanza kumbuka hii bahari kuna profondeur mingi, akaanza kumbuka nikishuka hapa mara moja mimi nazama. Na Biblia inasema akaanza kuzama. Na alipoanza kuzama akapiga yowe, Bwana niokoe. Na Yesu akamnyosha mkono, akamshika, akampeleka chomboni, akamwambia, mbona uliona shaka? Bwana atusaidie. Pour opérer dans l'impossible, kusudi uishi yale yasiyowezekana, lazima uwe na imani kubwa kwa Mungu. Lazima uweke matumaini yako kwa Mungu na uyatoshe katika yale watu wanasema, uyatoshe katika yale ulishakasikia, uyatoshe katika yale ambayo unayajua wewe kwa uzoefu wako. Yaani unapaswa kutosha matumaini katika experience. Experience haitakupeleka kuishi yasiyowezekana. Information zenye unasikia kwa watu haitakupeleka uishi yale yasiyowezekana. Yale ambayo wewe pekee unaijua na nguvu zako hazitakufikisha katika yale yasiyowezekana. Kitakachokufanya uishi yasiyowezekana ni kuamini nguvu za Mungu, ni kumwamini Mungu pekee, ni kuweka matumaini na mawazo yako yote kwa Mungu. Na ukiweka imani na matumaini yako kwa Mungu, basi utaomba kwa ajili ya yale yasiyowezekana na utayaona yakiwezekana katika maisha yako. Utayaona yakitendeka katika maisha yako. Kile nataka tu kuweka mkazo hapa ni kwamba wakati unaombea yasiyowezekana na Mungu anakupeleka kuishi yale yasiyowezekana, basi usitake tena kuishi kwa akili zako na kuishi kwa mawazo yako. Ishi kwa kumtegemea Mungu, ishi kwa kuamini nguvu zake na uwezo wake yeye atendaye mambo yasiyowezekana. Biblia inaniambia katika Yohana 11 kwamba wakati Lazaro alikufa alizikwa, na Bwana akakuja amezikwa baada ya siku 4. Na Martha alikuja kwa Yesu akamwambia, Bwana, ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Yesu akamwambia, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Alafu wakaenda pale kwenye kaburi na Bwana akasema muondoe jiwe. Martha akamwambia Bwana, anaanza nuka. Anaanza nuka. Kwa usemi mwingine, usitusumbue tena kusikia harufu. Tulishasikia vibaya kwamba tumepoteza ndugu yetu, hataki tena kusikia harufu ya viozo vyake. Yesu akamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Sikukwambia ukiamini utaona ukuu wa Mungu? Sikukwambia ukiamini utaishi yale yasiyowezekana? Sikukwambia ukiamini utaona yale ambayo yameshindikana kuwa mepesi? Sikukwambia ukiamini utaona yale matokeo ya mambo magumu, yale yameshinda watu, yamekushinda mwenyewe, yameshindikana kwa akili zako, yameshindikana kwa wanadamu? Sikukwambia ukiamini itawezekana? Haiwezekani kuishi yasiyowezekana ikiwa hautaomba na imani, ikiwa hautaweka matumaini makubwa kwa Mungu. Na Biblia inasema wakaondoa lile jiwe, na Bwana akasimama kando ya ile kaburi mahali alikuwa anazikwa Lazaro. Amekufa baada ya siku 4 na ashazikwa ndani ya kaburi siku 4. Na Biblia inasema Yesu akaita, akalalamika kwa sauti akasema, Lazaro njoo huku nje. Na akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Yule alikuwa amekufa siku 4 mkaburi, Bwana alisimama pale akasema, Lazaro njoo huku nje. Yesu naye aliomba juu ya yale ambao watu walisema haiwezekani. Kwa hiyo usiniambie tutaombea asiyowezekanaje. Bwana Yesu ndiye modele wetu, ndio mfano wetu. Aliombea mtu ambaye alifanya siku 4 mkaburi, alishazikwa. Akaomba, akamuita. Kwanza hakuomba, alimuita tu, akamwambia Lazaro njoo huku nje, na Lazaro akatoka mara moja. Alikuwa amefanya siku 4 ndani ya kaburi, lakini Yesu alipomuita alitokea. Yale ambayo haiwezekani kwetu, mpendwa, sio kusema Mungu naye hawezi. Na ninahakikisha na nimeshasema pale mwanzo na ninarudia kusema, Mungu akikuwa wa kutenda ile yenye tunaweza, haiko Mungu. Mungu akikuwa wa kutenda ile yenye tunajua, haiko Mungu. Mungu akikuwa wa kutenda ile yenye wanadamu pia wanaweza tenda, nini itamfanya basi awe mkuu? Nini itamfanya awe na uwezo zaidi? Lakini Mungu anaitwa Mungu kwa sababu iko na uwezo zaidi yetu, anajua zaidi yetu, na anaweza zaidi ya pale ambapo tumeshindwa. Kwa hiyo hiyo ndamfanya ndiye awe Mungu. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni Mungu wa kweli, lazima tutamwamini kwa yale ambayo yasiyowezekana. Lazima tutamwamini kwa yale ambayo tunaona imeshindikana. Lazima tutamwamini kwa yale ambayo tumeyajaribu na tukaona kabisa hayawezekane. Tutamwamini kwa yale ambayo tunajua yameshindikana kabisa. Yameshinda madaktari, yameshinda akili zetu, yameshinda nguvu zetu, yameshinda mawazo yetu. Tumejaribu. Kuna watu nilishaona alisha presente diplome examen d'etat, alipresente mara 8. Nilimuona dada ule Uvira na akaniambia, pastor, sijue kama ningaliki nitapata diplome. Nisha presente examen d'etat mara 8 na kila mara mimi naeshwe. Nikamwambia tumwamini Mungu, tuombe tena. Tuombe hii mwaka utapata diploma. Na kweli tulipomuita Bwana, na Bwana anayetenda yale yaliyoshindikana, yale yasiyowezekana, kwa mwaka ule alimpa diploma, kwa sababu ni Mungu wa matendo makubwa, ni Mungu wa utendaji, ni Mungu anayejiheshimisha, ni Mungu anayetenda yale yameshinda watu. Nimeshasikia pia dada moja pale Bagira akishuhudia namna alikuwa ametolewa matrisi, lakini kwa kuomba Mungu aliweka matrisi nyingine ndani ya tumbo lake na akakumbatia akazaa. Hiyo yote ni matendo ya Mungu wetu. Ni Mungu asiyetenda tu yale yanayowezekana kwa wanadamu, lakini ni Mungu pia anayetenda yale ambayo wanadamu wanasema hayawezekani. Ni Mungu anayetenda pia yale ambayo watu wanajua haiwezekani. Nimeshasikia pia ushuhuda mtu wa Mungu mwingine ambaye mtoto alizaliwa wa kiume na alizaliwa wa kike, na alipofika kanisani aombewe, mtumishi wa Mungu kabla mimba ile haijazaliwa alikuwa ametabiria mama yake na mtoto, akamwambia huyu mama atazaa mtoto mwanaume. Na siku mama alikuja kuleta mtoto kanisani aombewe, mtoto akaja iko mke. Mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu alisema na mimi mtoto atakuwa mtoto gani? Akamwambia mwanaume. Sasa umezaa mtoto gani? Mwanamke. Mtumishi wa Mungu akamwambia njoo naye hapa kwenye madhabahu. Akamleta kwenye madhabahu, mtumishi wa Mungu akaamuru, tangu sasa ninaamuru huyu mtoto awe mume. Na mtumishi wa Mungu alipokuwa anasema pale pale kwenye madhabahu, mtoto aliyezaliwa akiwa mke akawa mwanaume. Yaani inawezekana. Vile vile unajiambia haiwezekani, njoo vile vile Mungu ana uwezo wa kukusurprendre. Mungu anaweza kufanya ile ambayo unaona haiwezekani, ile ambayo watu wanakuambia haiwezekani. Yatosha tu umwamini, yatosha tu uweke matumaini yako kwake. Yatosha tu uweke imani yako kwa huyu Mungu aliye hai, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Je, umejaribu kufikiri namna gani alisimamisha mawingu kule, hakuitilia nguzo? Je, umejaribu kufikiri namna gani aliweka bahari akaitilia mipaka? Hakuna siku tulishakasikia bahari ilijaa ikakosa mahali Je, umeshafikiri jinsi gani Mungu alipanga hii dunia, milima anaisimamisha kwa nafasi yake, mabonde kwa nafasi yake, na jinsi Mungu anavyoishi, jinsi Mungu alivyoweka ile mwezi na jua vile akaviweka huko juu na vinatulia tu haviangukake. Ulishafikiri hiyo? Yale ambayo unaona kwamba haiwezekani, haiwezekani kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa mawazo yako, kwa watu wako wa karibu wanaokujali na wanaotaka utendewe mema, yale unaona hayawezekani, na kutangazia asubuhi ya leo kwamba yanawezekana. Yuko Mungu ambaye anaweza yote. Inawezekana uko condamné à mort, balishaka signer na bakasema wewe utakufiaka ndani ya gereza, na we labda utaishi tu hautazalaka. Wanakwambia we kabisa hauna nguvu za uzazi, na wengine wanakwambia we hautaolewaka tena, wanakwambia na we hautapataka tena kazi, wanakwambia na we hautaokokaka tena, wanakwambia we hauta ile walishaka sema haitafanyikaka tena. Asubuhi ya leo nataka umwamini Mungu ambaye ninakuhubiri hapa kwenye redio Tarumbeta ya Uamsho. Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, huyu Mungu aliyefungua maji yakatokea ndani ya mwamba, huyu Mungu ambaye alilisha watu 5,000 kwa samaki 2 na mikate 5, huyu Mungu ambaye alimfufua Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufa na kuzikwa katika kaburi kwa siku 3, huyu Mungu ambaye tunamhubiri, huyu ambaye Elia alimuomba akafunga mvua kwa miaka 3 na miezi 6 na akaomba tena mvua ikafunguliwa, huyu Mungu ambaye Yoshua alimuomba jua likasimama, ndiye Mungu tunayemhubiri, ndiye Mungu iko hapa ndani ya studio, ndiye Mungu iko pale mahali ulipo, mama yangu na dada yangu na kaka na dada unayenisikia, huyu Mungu ndiye ninayekuhubiria, na yule Mungu hajazeeka. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Ni kusema hata saa hii yuko pale, hajabadilika. Zile nguvu angali nazo, ule uwezo angali nao, yale mamlaka angali nayo, na kuna vingine hatuvifahamu angali anaweza kuvitenda, na kuna mambo yasiyowezekana katika maisha yako ambayo iko kapable kuyatenda. Kwa hiyo yatosha umwamini, na wewe uweke matumaini tu kwake. Mwambie akili zangu zimenionyesha hii haiwezekani, lakini Mungu ninaamini wewe haujashindwa, ni akili zangu ndio zimeshindwa. Mungu nimejaribu hii imeshindikana, ni kweli mimi ndio nimeshindwa. Ele Dieu tout-puissant, manifeste toi maintenant. Mwambie Mungu onekana sasa kwa hii. Waganga walishajaribu kunitunza inashindikana, barafiki walishajaribu kunisaidia inashindikana. Mungu sasa njoo kazi na ufanye kazi hii. Hiyo ni mambo ya kumwamini Mungu dada, hiyo ni mambo ya kumwamini Mungu baba, hiyo ni mambo ya kumwamini Mungu mpendwa, hiyo ni mambo ya kumwamini Mungu ndugu yangu unayenisikia. Nataka sasa tuanze kuomba. Kwa hiyo tu mahitaji lako kwenye message, tutaomba Mungu aliye hai, na yeye Mungu atendaye yasiyowezekana. Jaribu kumwamini Mungu kwa yale yasiyowezekana, yale unaona kwamba ni magumu, yale unaona kwamba haiwezekani, yale unaona kwamba imeshindikana kabisa, yale unaona kwamba haitatokea, yale ambayo unaona kwamba iko vigumu ifanyike kwako. Inafika wakati tumwamini Mungu na yeye Mungu aende kuyatenda yale ambayo unaona haiwezekani, na kuambia hii asubuhi inakuja kutendeka. Mwambie Bwana sasa, tuma message yako ku 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50. Tuma pia ku Orange 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 23 87 625, 082 23 87 625. Tuma message pale 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50. Tuma message tuombe kwa yale ambayo unaona haiwezekani.
Jaribu Mungu wangu, jaribu Mungu huyu tunayekuhubiri, jaribu huyu Mungu wa Biblia, jaribu Bwana wetu Yesu Kristo, na wewe utaona maajabu. Usiite tafadhali, tuma tu message, tuko hapa en direct. Naomba utume message, halafu nitakuombea nikiwa ninasoma message. Sitaomba en direct tafadhali, tuma tu message, tuko hapa tunakufuata. Karibu sana, Mungu akutendee mema. 0994 13 85 50, 085 34 91 972, 082 23 87 625. Hizo ni namba zetu, unaweza tuma message. Usiniite tafadhali, tuma message. Niko hapa ndani ya studio, nataka tu kusoma message yako ambao natuma. Naamini ya kwamba kuna Mungu anayetenda yasiyowezekana. Oh, haleluya. Naona message yako dada, unahitaji mume. Mungu hajakosa waume wa kukupatia, wako wengi tu. Mungu mwenyewe amesema si vema mtu akae peke yake. Mungu yeye peke alishasema haiko vizuri uishi we peke. Mungu yeye peke amesema hivyo, na akasema nitamfanyia, nitamfanyia. Hapana wewe utajifanyia, Mungu atakufanyia. Ni kusema Mungu yuko na wakwako pia, na ninatangaza hii asubuhi, ule wakwako akujie katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ule wakwako akujie kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe unatuma message kutoka Birava kwamba uko na deni zinakusumbua. Ninajua deni haimshinde Mungu kulipa, haishindi Mungu kukulipia. Mungu akufungulie mlango katika jina la Yesu Kristo, na upate nafasi ya kulipa hilo deni kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu zifunguke juu yako na uone hiyo muujiza katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema kwamba tuko na Mungu wa mambo yasiyowezekana. Tunaomba kwa ajili ya yale ambayo unasema haiwezekani. Akili zako zinakwambia haiwezekani. Watu wanakuambia haiwezekani. Umejaribu mwenyewe unashindwa mpaka unasema haiwezekani. Kuna Mungu ambaye anaweza kutenda yale ambayo unaona haiwezekani, yale akili zako zinakuambia haiwezekani. Na wewe ndugu Moise ambaye uko mgonjwa, tunakuombea katika jina la Yesu Kristo. Nataka uweka mkono wako juu ya kichwa ndugu Moise. Ninaachilia uwezo wa uponyaji juu ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Acha mkono wako unaoponya upate kumgusa katika jina la Yesu Kristo. Acha neema iponyayo imguse sasa, imguse sasa, imguse sasa, awe mzima, ainuke pale kwa saa hii ninavyoomba katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo ashuhudie kwamba ameponywa, ashuhudie kwamba amepona. Nataka kupokea message yako ndugu Moise kwa mchana wa leo, ukiniambia kwamba tayari nimepona, tayari niko mzima katika jina la Yesu Kristo. Ninafukuza magonjwa ikutoke, uwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Jambo pasa, naomba niombee nipate kazi ya kusaidia kwa kila kitu natafuta. Asante sana. Mungu anaweza kukupa kazi, sio shida. Mume wangu alishaka oa mke mwingine, hapendi jinsi alikuwaka na nipenda, aniachie ndoa yangu. Asante, hiyo inawezekana. Mungu anaenda aingilie hiyo ndoa yako. Na wewe tuma tu message ku 0994 13 85 50, 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972. Kama uko na Vodacom, tuma ku Vodacom 082 23 87 625, 082 23 87 625. Jambo wapendwa wangu, na mie na Bintu kutokea Birava nawapenda, muniombee Mungu anipatanishe na wazazi wangu na kunipatia kazi. Na Bintu, Mungu anasikia hitaji lako. Jambo mtumishi wa Mungu, mniombee Mungu anipe mtoto, niko miezi 7 Kubunyumba siyapata mimba. Dada Sifa, pokea hiyo mimba kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua tumbo lako na kila kinachozuia kwa jina la Yesu Kristo. Ipokee. Jambo pastor, mimi ni Bwana Claude, nahitaji niombe kwa ajili ya jamaa langu, magonjwa imezidi na majaribu, mniombee pia masomo yangu. Tutakuombea kabisa, Mungu yuko hapa na anakusikia. Jambo mtumishi wa Mungu, nahitaji Mungu anibadilishe historia ya maisha, aniepushe na magonjwa na anitimizie ahadi zangu zote hii mwaka. Ni da Odila. Asante sana Odila, Mungu akuangalie. Baba, katika jina la Yesu naombe hao wapendwa wote hawa ambao wameleta mahitaji, wengine wanataka kuzaa, wengine wanataka kupata kazi, wengine wanataka kupona, wengine wanataka ndoa zao ziwe reconcilie, wengine wanataka kuona maisha yao yakiendelea na kutimiziwa ahadi na historia zao zikibadilika. Najua Mungu uko hapa saa hii, uko Mungu wa kutenda yale yasiyowezekana, yale ambayo yametushinda, yale ambayo ni magumu, yale ambayo ni mazito. Ninaombea watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri muujiza, natabiri ishara, natabiri matokeo. Sasa jibu itokee katika maisha yao, na kila mmoja aone matokeo, na kila mmoja aone majibu, na kila mmoja aone msaada, na kila mmoja aone neema, na kila mmoja mbingu zimfungukie, na kila mmoja msaada wa kimungu muwasilie, na kila mmoja jibu la kimungu limtokelee. Kila mmoja ashangazwe na wewe, kila mmoja ainuliwe na wewe, kila mmoja aone ushuhuda wa matendo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ishara itokee kwake, na huyu aliye mgonjwa mponye, na huyu anataka ndoa, na huyu anataka kuzaa, na huyu anataka kazi, na huyu anataka maisha yake yabadilike, na huyu anataka ndoa yake irekebishwe. Ninaiombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Endelea kutuma tu message yako 0994 13 85 50, 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 23 87 625, 082 23 87 625. Hizo ukiwa na hitaji tuma tu, tutaomba Mungu, naye Mungu ndiye Mungu anayetenda yale yasiyowezekana. Jambo sana ni Niyo Ngabo, nataka mniombee nilokoke juu masturbation inanitesa sana. Mungu anihurumie, anipatie na kazi juu Mungu anaweza kabisa. Mungu anaweza, na Mungu akutoshe na hiyo pepo. Ndugu, ingekuwa vizuri kama uko hapa Bukavu tuonane, tuombe kwa ajili yako macho kwa macho. Kuna mashauri pia muhimu tunaweza kukupatia ndugu Niyo Ngabo. Mungu akufungue na hiyo masturbation. Naomba Mungu anipiganie kwa kila tambu mbalimbali. Asante. Jambo mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa neno, ila nahitaji ni kwamba Mungu anipe nyumba hii mwaka. Inawezekana, na mali ili nipate mke wa kunifaa kwa yote, na ingine Mungu azidi kunifanya chombo chake. Ni mwinjilisti Bujiriri Patrick. Asante Pakavumu, asante sana. Jambo mtumishi, nahitaji nipate ndoa na kazi. Ni zawadi. Zawadi, Mungu anakuona. Na ndugu Patrick, Mungu anakuona. Acha tuwaombee hawa tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza ishara na muujiza kwa hawa wapendwa ambao wanatusikia na wametuma message. Wengine wanahitaji waokolewe na masturbation, wengine wanahitaji kupata kazi, wengine wanahitaji kupata nyumba, wengine wanahitaji kupata ndoa, wengine wanahitaji kuokoka, wengine wanahitaji kufunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru muujiza itokee. Ninaamuru yaliyoshindikana yawezekane. Ninaamuru yale mazito yawe mepesi. Ninaamuru kila mlima uliosimama mbele yako uanguke. Ninaamuru kila kibambazi cha adui kiwekwe kando na upate njia ya kupita katika jina la Yesu. Ninaamuru kila kizuio cha maisha yako kianguke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru yale mazito, yale maneno mazito wamekuambia kwamba haiwezekani, leo ninayageuza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru matokeo, ninaamuru uponyaji, ninaamuru kazi, ninaamuru ndoa, ninaamuru wokovu, ninaamuru ndoa zijengeke, ninaamuru biashara ziimarike, naamuru maisha yanyooke kwa jina la Yesu Kristo. Hii saa ni saa ya muujiza, hii saa ni saa ya matokeo, hii saa ni saa ya majibu. Inawezekana umekuwa katika hali ngumu, Mungu anayewasaidia watu akusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Endelea tuma tu message 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 23 87 625, 082 23 87 625. Tuma tu message, hapana kuita tafadhali. Tuma message. Tunasoma message hapa, usiite, tuma message. Jambo mtumishi, niombee Mungu anipe makao mazuri na niwezeshe shuleni. Ni Yoeli toka Funu. Asante Yoeli. Jambo mtumishi wa Mungu. Mungu na mimi mniombee Mungu anipe kazi tena na abariki familia yangu na kuiponya na magonjwa ya kila siku. Nikitumaini kutoka kasi hii. Asante sana Kitumaini. Mungu anakuona na Mungu anasikia kile unaomba. Nimweze tena, niko na bibi mwaka 3.5 hatuyazala, na mimi tuombee tupate mtoto. Asante. Inawezekana kabisa. Yote ile tunaomba, hata na ile tunaona kwa akili zetu haiwezekani, Mungu anayaweza. Hata ile watu wametuambia haitafanyika tena, Mungu anayaweza. Jambo pasta, naomba mniombee jamaa yangu ipate usikivu na uvumilivu. Asante sana. Ukiwa tunahitaji, endelea kutuma message yako ku 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 20 23 87 625, 082 23 87 625. Unaweza tuma message yako pale, hata tukitoka nje ya studio tutakuombea. Na wewe mwenyewe unataka kutuita, utuite, tumetoka ndani ya studio kwa dakika kama 3 hivi tutakuwa tumetoka studio, utuite, tutakuombea. Na wewe mwenyewe utatuma message, tuma tu, hata tukiwa nje ya studio tutakuombea. Baba, katika jina la Yesu natabiri muujiza na matokeo kwa wote hao wametuma message, wanataka kuzaa baada ya miaka 3.5 ndani ya ndoa, hakuna kuzaa. Nafungua uzao mwaka huu. Nataka kusikia ushuhuda kwamba umethibitisha neno lako, kwamba wewe ni Mungu unatenda yale yasiyowezekana. Nafungua kazi, nafungua ndoa, nafungua masikilizano katika jamaa, nafungua uponyaji kwa wale wanagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote wametusikia, na wale hawakutuma message, na wale wametuma message, wote ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwe jibu kwao, waoneshe uzuri na matokeo iliyo ndani ya neno lako, kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Umekuwa ukimsikia mtumishi wako mchungaji na mwalimu Barnabas Muzusa, mwangalizi wa makanisa ya Seli. Unaweza kutana na sisi kwa kanisa la Seli pale ku Avenue Cercle Hippique, chini ya barieri ya kwanza ya kansa yote. Tunakutanika pale kila siku ya tatu na siku ya tano saa 10 hadi saa 11:30. Unaweza kutana na sisi kila siku ya 4 Kama leo saa 3 kamili tutakuwa na maombi ya ufungulivu mpaka saa 6. Kwa hiyo kuja tuombe pamoja, wao ambao unahitaji maombi ya zaidi. Na kila Dimanche 9h à 12h tuna ibada. Tunakukaribisha ushirikiane na sisi, uwe pamoja na sisi katika ile mipango, itakuwa vizuri. Ukiwa na swali, hitaji, andika message 0994 13 85 50. Unaweza ita, unaweza tuma message au unaweza tuma mchango wako kama Mungu amekuongoza hivyo. Tuma pia ku 085 34 91 972, 082 23 87 625. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.